Haya, leo nimepatana na ile kitu yenye imetumwa inasumbua misungili hapa.
Director, njoo hapa. Hiki ni kinini?
Hii ni mdudu fulani, sijui hapa kwa Kisii yeye mnaweza ita aje.
Aha. Aha.
Huu mdudu sana sana huwa wachawi wanapenda, waganga wanapenda kuitumia.
Eh. Right, so daktari, we are almost there. Tumejaribu kufanya kazi ambayo imetuleta hapa kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na tunatumai ya kwamba kaka yetu pale atakuja kupata mambo ambayo yamefanya nini. Daktari, leo tumekwama.
Tusi kwa marudi nyuma kidogo, kuja nafasi kidogo, rudi nyuma kidogo tu.
Jamani, tumekwama, gari imekataa tusiingie kwa Mr.
Hapo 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 sasa, ukata hapa hapa kwa kona kidogo.
Ongiri. Oh. Daktari, leo tumekwama kabisa. Oh.
Hapo, hebu anzia hapo. Lakini ungeenda
Kataa, kata, kata. Tujaribu kukataa. Ah, finally. Finally tumepita daktari. Wow.
kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mkuu na ni kwa wakati wote ambao Mwenyezi Mungu ni mkuu. Jamani, leo tena tumekwama. Daktari, njia ni mbovu.
Ya, hapa Kisii kukinyesha kuna kwanga hivi.
Nilikuja na spidi ndogo. Unajua hii gari pia ni ndogo. Tukishinda kutoka hapa imekataa kabisa kabisa. Unajua hii ni two wheel drive. Hapa tumekwama daktari. Director wangu wa power, tumekwama jamani. Eh? Director, nimetumia shilingi 7,000 kwa hiyo kona peke yake. Yaani mafuta inasema ya kwamba lazima itumike, lakini Ongiri atapata haki yake bana. Director, niachie hapa. Nimekataa kabisa kabisa. So guys, ndio maana nawaambia mniombee zaidi, nipige kazi, nipate kazi ambayo ya kununua mnyama hapa. Imekataa kabisa yani. Jamani.
Zaidi ya tairi za Mbele peke yake ndo zinasukuma tu za nyuma.
Ya nyuma mazee, ya nyuma hivyo tu. Wa.
Tuachie hapo.
We, wanasema ya kwamba kazi ambayo tumefanya hapa ni kazi ngumu zaidi, lakini sijui ni kwa nini gari imekataa kupanda, ila mnaona ni matope ama kuna sababu zingine pale, siwezi jua. Najua mambo mengine pale ni magumu kuyaelewa, au sio? Alright, daktari.
Yeah.
Yaani tumekaa hapa for
like 20 minutes.
Several minutes. Huh? Naambia tuko Kisii.
Yeah, mvua ikinyesha.
Hapa tunamumunya mua tu. Huh? Kuna wale ambao wanashinda labda tuko maeneo gani, leo tutapiga kazi hata kama tunanyeshewa. Director, I hope na natumai ya kwamba utapiga kazi ambayo ni maridadi. Tuhakikishe ya kwamba leo ni ile siku ambayo ni siku ya mwisho kwa yule mwanadada kwa jina la Eve kutufanyia mchezo, kufanyia daktari mchezo na kula hela za Mr. Ongiri. Daktari.
Yeah.
Before tufike pale, naomba director ukuje. Leo ni kama tutanyeshewa, sijui itakuwaje. Naomba ufike hapa director. Daktari yupo na jambo, atuelekeze ndiposa tujue mambo itakuwaje. Sita mind kunyeshewa, maana nasaidia ndugu yangu Mr. Ongiri apate mali yake.
Okay.
Daktari, nakaa kwako.
Najua leo tumefika hapa na nilikuwa nimewaahidi leo Ongiri kila kitu yake atapata, funguo yake atapata, ajipange jinsi anavyoingia kwa nyumba yake.
Director, nipe shot ya brother yetu hapa Daktari Mkali. Kuna jambo ambalo lina busara, jambo la maana ambalo analiongea sasa hivi.
So nilikuwa nasema, nilikuwa nimeahidi Ongiri, Mr. Ongiri leo nampatia kifunguo yake ya nyumba. Leo anapatiwa kila kitu, ajipange ili aanze kuingia kwa nyumba yake. So I hope leo ndio nimekuja kufanya funguo yake ipatikane, aingie kwa nyumba yake, na yeye na mimi nikimaliza, na mimi nikirudi kwangu.
Alright guys, as you can see, we are working hard to ensure ya kwamba Mr. Ongiri anapata kila kitu ambacho ana deserve, manake alikuwa amesweat, alikuwa ametoa jasho kwa sababu ya kutafuta hela na riziki, ambapo sasa akapata hela, mwanamke akala pesa. Daktari, tuongoze tufanye mambo mawili matatu, kisha baadaye unielekeze vile ambavyo tutafanya. Ukiona mvua inatulemea kidogo, tunaweza ngoja ishe, basi kishaisha sisi tunaendelea na kazi.
Hii mvua ya Kisii nimepata kuiza na sio ati inaweza nyesha dakika 2 hizi. So kitu ipo. Mimi nataka sasa hapa nizunguke hii nyumba. Kuna kitu nataka
Director, naomba njoo simame hapo usinyeshewe sana jamani we.
Nataka kwanza tuzunguke hii nyumba. Tuone vile ilivyo, kuna vitu nataka kuangalia hapa. Ndio poza nifanye nini? Funguo ipatikane.
Alright. Guys, mnafikiria ni kazi ambayo tunafanya. Unaona director vile ananyeshewa kwa sababu ya ndugu yetu yule moja tu kwa jina la Mr. Ongiri. Ona vile ambavyo director amenyeshewa. Kamera amefunika hapa. Director njoo. Yaani tunahakikisha ya kwamba jamaa wetu anapata haki yake, maana life ni ngumu pale. Mtu anafikiria kwamba mtu ukiwa maeneo ya Canada pesa unaokota. Hiyo ndilo ama hilo ndilo jambo ambalo wanasahau.
So tunaenda hivi. Kuna kitu nataka
Daktari, umesema tutangoja mvua ishe.
Mvua sasa tukiongoja, najua masaa inaendelea kuyoyoma. Na sisi kazi inasimama.
Alright. So ladies and gentlemen, na vile ambavyo mnasikia daktari yeye ndo ananielekeza, anasema kwamba lile jambo ambalo anataka kulifanya ndipo tutafanya.
Haya. Leo nimepatana na ile kitu yenye imetumwa. Inasumbua Mr. Ongiri.
Director njoo hapa. Director njoo hapa jamani. Zoom, zoom hii kitu tuone ni kitu kipi hichi. Hiki ni kinini?
Hii ni mdudu fulani. Sijui hapa kwa Kisii yeye mnaweza ita aje. Huu mdudu sana sana Huwa wachawi wanapenda, waganga wanapenda kuitumia. So hapa ndio mazingira. Unajua sijawaambia kitu moja. Huyu mwanadada hata kama Mr. Ongiri alikuwa amempenda, ni mtu mwenye alienda kwa nasema aje, kwa mganga. Akaenda huko akajikinga. Ndio maana
Daktari, sijakuelewa. Eve bibie Mr. Ongiri alienda kwa waganga, Kwa mganga.
alienda kwa mganga. Eh.
Alright?
So wakati alienda kwa mganga, kuna vitu ziko hapa kwa hii compound. So hiyo mganga alimpatia. Ndio hii kitu moja tu naonyesha. The one of nini?
Director, sijui kama umekiona.
Ndio hii mimi naweza iguza.
Hey, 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 wewe unaweza iguza daktari jamani, uogopi hizo vitu?
Ah, hakuna shida.
Unaweza itoa kidogo tuangalie, labda uiweke hapa. Ama inaweza kuadhiri.
Ah, ah. Acha niitoe tu.
Hey, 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 hey. So hicho ni kitu ambacho kimetumwa.
Hii ni kitu ambacho kimetumwa. Tunaona kiko live kinaenda, kinatembea.
It's so unbelievable, ladies and gentlemen. Daktari ametuleta moja kwa moja hadi hapa hivi. Sijui kama na shout, sijui kama sauti yangu mnaisikia kwa njia iliyo bora zaidi, maanake unajua hapa kunanyesha. Director, sijui kama umewaonyesha pale. It's heavily raining. Tunanyeshewa hapa lakini sisi ni nani?
Hebu angalia hapa ndio nimefika, nimesimamia.
Kufanya kazi.
Akiwezi toka hapa tena.
Hawezi toka hapo.
Ah, ah, ndio hiyo.
Alright.
Akitoka hapo niambie mimi ni muongo. Hakuna kazi nafanya.
Director, naomba uzoom huyo mnyama vizuri tuone. Sijui ni mdudu ama ni mnyama, ila daktari anasema ya kwamba ni dudu ambalo lilikuwa limetumwa na waganga wengine pale ili Mr. Ongiri achanganyikiwe kwenye akili. Angalia hapa kitu ambacho daktari anafanya, kisha baadaye mambo yaharibike. Mpenzi mtazamaji, tunatumai ya kwamba daktari yupo hapa kwenye kazi yake na kila kitu kwa fresh kabisa.
Acha niendelee tu. Hey, Mr. Brighton. Hapa kuna kitu imeluzwa ngumu hapa sasa.
Eh?
Hapa itabidi tuchimbe hapa. Ay.
Wa, ni nini kipo hapo jamani? Director wangu njoo hapo usinyeshewe brother. Njoo hapo. Njoo sehemu nyingine hapo.
Ndiposa nimekuambia hii kitu ilikuwa hapa. Inalinda vitu ambazo zimewekelewa hapa juu.
Na kwa hakika alisema huyu dudu hatatoka hapa na bado yupo pale pale. Sikia kwamba ni dudu ambaye ametumwa na waganga.
Akitoka hapo So huyu mdudu ako hapa juu, hii kitu iko hapa. Na hii kitu nataka kuitoa hapa juu nimeona hapa sitaweza kuitolea. Nataka ikaa hata kama ni huko, hata kama inanyesha, mimi nitaingia huko nitolee huko.
Daktari, sijakuelewa kabisa.
Hii kitu nataka niisukume kutoka hapa niipeleke huko.
Kule.
Hapa karibu na hii.
So unamaanisha kuna kitu ambacho kimewekwa hapa cha mganga?
Kuna kitu cha mganga kika hapa.
And guys, by the way, ukiangalia hapa vizuri tu ni mahali ambapo unaona pamechimbwa, ishara kwamba kuna kazi ambayo ni fiche na ni kazi ambayo inaendelea. Alright? So labda
So maana tutazunguka tu polepole. Nikiendelea kufanya mimi kazi yangu, tutakuwa na nyinyi. Unajua nimewaambia kuna kitu imeruhusu hapa. Nilikuwa natafuta hii kitu. Unajua mganga akiruza lazima aeke na hii.
Hey, hey, hey. It's so much unbelievable kwamba Eve mwenyewe amekuwa akitumia nguvu za waganga.
Hii ndio
Director, can you believe that? Njoo angalia hapa.
Sasa hii itakuwa rahisi sana kutoa hii kitu. Na maana nimekuambia hapo ndio utatolea, itakuwa rahisi kuitoa sana.
So hili ni nyoya la kuku na hiyo ni mdudu.
Na hii ni mdudu.
Ishara kwamba ni vitu ambazo zilikuwa zimeletwa na mganga mwingine hapa. Right. So ladies and gentlemen, mnaangalia vizuri ya kwamba mvua ambayo inanyesha hapa ni mvua ya mawe. Ishara kwamba unajua sisi kama Wakisii tukiona mvua ya mawe ikinyesha hivyo, tunasema ya kwamba ni bahati, bahati teule ambayo inaenda kufanyika kwa siku ya leo. So tunatumai ya kwamba mambo yatakuwa ni fresh kabisa. Sijui Dr. Mkali hapa atasemaje kuhusu hili jambo.
Okay. Hii kitu itatoka, msiwe na wasiwasi yoyote. Nitatoa kila kitu. So tunataka tuzunguke hii nyumba, nione vitu zingine zimerushwa huko, tutoe. Nikikuja kumalizia na hii.
Alright. So ladies and gentlemen, vile ambavyo Daktari Mkali amesema, Sisi tutazunguka kulingana na vile ambavyo ametuambia, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje. Director, njoo.